Niko na Sam wa Ukweli, he's ready to get back to the game. Kwa wewe ambaye labda ulishawahi kuifuatilia Bongo Flava ukamiss Sam wa Ukweli, ni miongoni mwa wasanii ambao wameshawahi kutoa rekodi kubwa katika muziki wa Bongo Flava. Dea, unaweza kutukumbusha ngoma ya kwanza ambayo ilimtambulisha Sam wa Ukweli? Kama unayo. Ulishakuwa DJ wakati Sam wa Ukweli anatoa nyimbo zake? Yes, hii ni rekodi ambayo ilimtambulisha Sam wa Ukweli kwenye Bongo Flava. Da, mashairi yashanitoka.
Kila siku mimi naumia na mawazo, wapi nitapata mke mwema maishani, ajenifuta machozi nikasahau nilipotendwa zamani.
Kasahau umesema.
Naona kama ngekewa mtoto mzuri kuwa nami maishani, nachomwambia ananielewa, napenda nipenda, sitomwacha silani. Gari pesa sina, ndio maana nakuuliza mchumba, wewe gari na nyumba ama pesa ndo chumba, bora unilize mchumba. Gari pesa sina, ndio maana nakuuliza mchumba, wewe gari na nyumba ama pesa ndo chumba, bora unilize mchumba. Mimi si mgeni wa mapenzi mwenzako, maumivu nayatambua, nipende kupende, wewe ni ishara ya upendo mama. Haiwezekani wewe diri unanizingua, mimi si mgeni wa mapenzi mwenzako.
Yes, Sam.
Yes brother.
Chukua mic brother. Umekuja na meneja yako. Unaitwa nani tena bro? Nikumbushe.
Naitwa Amri the Business.
Yes, I'm with the business. Yes. Sam.
Yes brother.
Hii sio mara ya kwanza unarudi kwenye Friday Night Live na kuniambia kwamba unarudi kwenye muziki afu unaonjaonja unaondoka, unaonjaonja unafulia unapotea. So let's be serious, ni mwaka 2018, mipango yako ikoje right now? Kwa nini uko hapa leo?
Oh, mipango yangu iko vizuri. Na sio kwamba nakuja naondoka. Yaani kuna utaratibu fulani ambao ni mimi nilikuwa nimeuzoea, lakini muziki wa sasa hivi uko tofauti kidogo.
Ndio.
Na hicho ndio kitu ambacho nimekaa na watu chini wakanishauri kwamba sasa hivi natakiwa jiwe juu ya jiwe, ngoma juu ya ngoma. Nikaona sawa, na kwa sababu nina uwezo na nina uwezo wa kufanya chochote kile, kwa sababu mimi muziki naufahamu. Kwa sababu nikizungumza wahenga, mimi mwenyewe mhenga, wewe unajua. Hii ngoma mpaka leo inaishi sina raha. Na ni ngoma ambayo mwenyewe unajua.
Yeah.
Shakutana na wewe Ikulu, mimi nikawa na perform mwenyewe unajua wewe ilikuwaje.
Ndio. Okay, ana video mpya leo tunaitambulisha kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Ameitayarisha hii video ni director Ivan, right?
Yeah.
Unaweza kuitambulisha?
Yeah. E bwana, Afrika Mashariki, watu wangu wa East Africa, tinga namba 1. Kwa mara ya kwanza mnaiona hapa. Hii ni mpya, haina sehemu nyingine yoyote. Baada ya hapo tutakutana YouTube.
Exclusive yao.
Video inaitwa Milele, director Ivan.
Milele.
Sam wa Ukweli Milele, video ameitengeneza Ivan. Imetengenezwa wapi hii? Location ni wapi hii video?
Hii tumefanya Arusha.
Arusha.
Sehemu gani?
Tumefanya location mbili, tumefanya sehemu moja pale inaitwa Duruti na Kalama Lounge. Yeah.
Ya. Bwana manager wewe, si ndio?
Right.
Unamsimamia msanii ambaye ndo kwanza anarudi.
Yeah, ndio.
Wewe ndo unamlipa Sam wa Ukweli, Sam wa Ukweli anakulipa wewe?
Mimi na Sam ni business partner. Kwamba naweza nikasema ananilipa, ushanifahamu, lakini kwamba mimi nimewekeza na yeye kawekeza.
Okay, so mmewekezana.
Right? Yeah.
Okay. Fresh, haina noma. Sam wa Ukweli is back kwenye Bongo Flava, ameniambia ana ngoma kama 7 studio.
Yeah, zipo ngoma kama 7 ambazo tayari tushazikamilisha, tuko nazo mkononi, lakini pia ipo video nyingine ambayo tushashoot, ipo kwa director Lucas Swahili, ipo tayari, na pia kuna video nyingine ambayo tushaanza kufanya baadhi ya clip kwa Traveler, yep, na hivi itakuwa tayari soon.
Ndio.
Yaani ni ngoma baada ya ngoma. Mwaka huu 2018 ni mwaka wa mafanikio kwa Sam. So tumejipanga, tumeangalia kwamba Sam mara ya kwanza ali gain wapi, wapi alikuwa na tatizo. So tunataka mwaka huu 2018 mambo yawe moto. Right?
Yes, so stay tuned kwa ajili ya kazi mpya kutoka kwa Sam wa Ukweli. Bana, mmependeza sana sana kuja kwenye show Sam. Welcome back kwenye Bongo Flava, sawa?
Right.
Shukrani sana.
Mke wako anaendeleaje lakini? Bado umeoa au umeshaachana naye? Nimesahau kuuliza ile swali. Alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava wa kwanza ambao alioa baada ya kutoa albamu yake ya kwanza na kupata mafanikio makubwa kwenye muziki, akaoa mwaka huo huo. Sijawahi kuona hicho kitu hata mbele hakijawahi kutokea. Alioa mapema sana Sam. So watu wakajua kwamba labda Mke wake nini atamfanya awe slow kwenye Bongo Flava, kitu ambacho of course baadaye akaja akapotea Sam. Ndio maana nimemuuliza leo, nimekumbuka nimemuuliza bado uko naye au umeachana naye?
Ni kweli. Niko naye.
Bado mnaishi pamoja?
Tunaishi pamoja na hakuna tatizo, maisha yanaendelea, life ile tena ni tamu zaidi ya vile ambavyo kwa bacha.
Ndio. For real. Basi hongera sana kubaki kwenye ndoa kwa muda mrefu.
Kabisa, unajua. Nashukuru, nashukuru, asante.
Ah.